Mkoa wa Kilimanjaro unaandaa mpango mkakati unaolenga kushiriki kikamilifu katika kuhamasisha idadi kubwa ya watalii kupanda mlima Kilimanjaro ili kuziwezesha halmashauri zake za wilaya kupata mapato yatokanayo na tozo na kodi mbalimbali zinazotozwa kwa kampuni zinazotoa huduma katika sekta ya utalii. Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira amesema serikali inaendelea kuwasiliana na Bodi ya Utalii nchini TTB pamoja na uongozi wa kampuni ya KADCO inayosimamia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA ili kuongeza ushiriki wake katika kampeni ya kuhamasisha watalii wengi zaidi kuzuru mkoa wa Kilimanjaro. Amesema hayo wakati huu ambapo Tanzania hutembelewa na watalii wapatao milioni 1 kwa mwaka na wengi kati yao hufika nchini kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA.
Bodi ya utalii ndiye ingembeba kila mtu. Nadhani bado bodi inahitaji kujipanga vizuri katika swala la kutangaza utalii. KADCO ni sehemu tu, mikoa ni sehemu, wilaya ni sehemu, vijiji ni sehemu na kadhalika. Lakini mtu aliyeshikilia dau la utalii ni bodi ya utalii na wizara yake husika. Hiyo bodi ikifanya kazi yake vizuri, KADCO ataitikia kwa ubora zaidi. Unaona pia kwa upande wa serikali kuu, Rais anajaribu yeye kufanya upande wake wa kuongeza ndege kwa ajili ya kurahisisha hasa mwingiliano wa watalii wakishafika hapa nchini. Labda ndege zetu bado hizi ni ndogo, kwa hiyo haziendi safari kubwa za mbali, na zikienda hazibebi abiria wengi, ukiacha Dreamliner ambayo sasa ndio kati ya zile ambazo inachukua abiria wengi.